So mikono ya mwanadamu imebeba nguvu kubwa ya kumfanikisha au kutokumfanikisha, kumzofisha au kutokumzofisha. Hiyo mikono yako ulionayo ndio nguvu kubwa ya wewe kuwa nani hapa duniani. Hiyo mikono yako. Watu wengi hawawezi, hawailindi na wala hii mikono huwaga waitunzi. Hii mikono.
Ndio.
Hii mikono. Unafikiri kwa nini unapotaka kwenda kula lazima unawe mikono? Watu wengi wanadhani ni kwa sababu ya kuondoa uchafu ili usipate bakteria kwenye tumbo lako. Mikono yako huwa ina tabia ya kunawa uchafu wa kiroho na uchafu wa kimwili. Tunapotaka kula chakula tunanawa mikono, na hiyo mikono unanawa ili mikono yako iwe safi. Unaposhika chakula bakteria wasiingie tumboni mwako. Na ukienda kwenye hoteli zingine ambazo ni kubwa, hakuna maji, wana vitambaa vilivyochemshwa ambako haunawi. Unapewa kitambaa, anachukua kitambaa, unashikishwa, anachukua ipap, maana yake unaua bakteria watakaosababisha upate vinyemelea vya magonjwa kwenye tumbo lako. So mikono yako pia ina tabia ya kuleta vinyemelea vya uharibifu wa kiuchumi, uharibifu wa matokeo katika muundo wa kiroho na kimwili. Kama unavyoweza kunawa nje, ndivyo kuondoa uchafu kwamba unapokula usizulike, ndivyo na mikono yako kiroho inatakiwa iwe safi ili ifike mahali ambako uweze. Mikono yako hii mikono yetu ina nguvu ya kukutajirisha, ina nguvu ya kufanya kuwa maskini. Hii mikono ina nguvu ya kufanya kuwa duni, ina uwezo wa kufanya kuwa mlemavu katika maendeleo. Watu wengi wana mikono, lakini katika ulimwengu wa kiroho hawana mikono. Mikono yao imekufa. Watu wengi wanasema na mikono, nafanya biashara lakini sioni faida, ninafanya kazi sioni matokeo ya kazi yangu.
Ndio. Yes.
Kwa nini? Kwa sababu mikono yao imegandamizwa katika uharibifu. Kutoka 40 mstari wa 31.
Kutoka 40:31. Biblia inasema Musa na Haruni na wanawe wakanawa mikono yao na miguu yao ndani yake.
Inasemaje? Wakanawa mikono yao, kwamba ili ukamilike unapooshwa mikono, mikono yako inakupa ruhusa kwamba kama kuna uchawi, kama kuna nguvu za giza ambazo zimekamata mikono yako, unapooshwa mikono yako, mikono inakuwa huru kwenda kufanikiwa au kwenda kushika kila ambacho unapaswa kishike, na unachokishika kiweze kushikika.
Ndio. Oh yes. Oh yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Watu wengi wanaomba sana, watu wengi wanafunga, wanaomba bila, wanasahau kudili na mikono, kwa sababu unaweza ukafunga, unaweza ukaomba, unaweza ukakesha, lakini kama mikono yako hujatembea na mkondo wa kuoshwa, haiwezi ukashika biashara ikaenda vizuri.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Amen.
Jesus Christ.
Yesu.
Musa kabla hajaingia kwenye majukumu kuwakabidhi wana wa Haruni, aliwaosha mikono yao, akawaambia mko huru kwamba chochote mkishika madhabahuni msije mkaingiza laana kwa wale ambao wametoa sadaka zao, kwa sababu mikono tabia kuleta uharibifu.
Ndio. Yes.
Unawezekana mtu akaja kanisani akaleta sadaka yake, kumbe hajafungwa, kumbe mkono wa yule anayepokea imefungwa.
Ndio.
Kwa hiyo huyu aliyefungwa mikono yake, ukipokea kitu cha mtu, yeye aliyemfunga mikono yako huyo mtu anamwambukiza na wewe pia unafungwa.
Yes.
Kwa unashangaa biashara yako haiendi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mmoja unashare naye biashara ambayo biashara yeye mikono yake imefungwa. Kwa automatically na wewe mikono yako inafungwa.
Jesus.
Unapofanya party na mtu, kufanya jambo fulani na mtu, make sure mikono yenu haijafungwa.
Ndio. Yes. Yes.
Make sure mikono yake iko free.
Amen.
Ayubu 9:30.
Yes. Ayubu 9 mstari ule wa 30. Biblia inasema, ingawaje najiosha kwa maji ya theluji
Ingawaje najiosha kwa maji ya theluji,
na kuitakasa mikono yangu kwa sabuni.
Mikono isipokuwa misafi inabeba roho ya kuharibu vile vitu ambavyo vinapaswa vitokee. Adui saizi hangaiki kwa sababu mnamkemea sana. Sasa hivi anadili na vitu ambavyo vinasababisha uchumi wako upande. Kwa anafunga mikono yako, anazuia mikono yako nje. Anaweza asikufunge kwa sababu hawezi kuingia ndani ya mikono yako, kwa sababu na jina la Yesu Kristo litamharibu. Kwa anachokifanya sasa, anatumia mikono ya watu Ambao yana ile handshake, mnapeana mikono hivi pap, na mna desturi ya kupeana mikono sana.
Yes. Ndio. Mm.
Muendelee, siwaambii msipeane mikono, ila kuweni makini, kwa sababu unayempa mkono kumbe na yeye katuma mkono wako umfikishe mahali.
Ndio. Yes. Amen.
Sasa unamshika mtu mkono na una biashara unaanza, kwa unajikuta mkono unamshika, kumbe ile mtu kafungwa.
Mm. Yes.
Kwa unajikuta naye pia biashara yako inafungwa kupitia kushikana mikono.
Jesus. Amen.
Ndiyo maombi yapo, utaomba, lakini kuna roho inaokamata watu kwa njia rahisi sana kwa kupeana mikono, sababu kuna wengine hawana mikono.
Yes. Amen. Ndio.
Waamuzi 3:30. Huduma zetu zinapigwa vita sana kwa sababu tunatembea na mfumo wa kiroho sana. Nishawafundisha hivi, kila siku ukirudi nyumbani, chukua maji kabla ukishamaliza kuoga, kabla hujaenda kulala, chukua maji kwenye beseni, weka chumvi, weka mafuta, ingiza miguu yako ndani ya maji kwenye beseni au ndoo, nawa miguu yako mpaka kwenye goti.
Ndio. Mm. Yes. Mm. Ndio. Mm.
Alafu unasema kila nilichokanyaga siku ya leo ambacho kimekuja kuleta uharibifu kesho kesho kutwa, na kiondoa kupitia maji ambayo ni ishara ya damu ya Yesu.
Mm.
Alafu toa miguu yako.
Mm.
Ule uchovu ambao mnausikia usiku kila siku, kwamba ukifika usiku unasikia usingizi mzito, hauwezi kuomba kwa sababu kuna vitu umevikanyaga vinakufanya miguu yako kuwa mizito.
Ndio. Yes. Ndio.
Alafu ukimaliza, chukua maji pia, weka nawa mikono yako.
Yes. Mm.
Kwa lugha ya Kiswahili fasaha ni kutawadha.
Mm. Amen.
Tawaza mikono yako.
Ndio.
Nawa, sema natakasa mikono yangu, kila nilichokishika leo, pesa ambayo ilikuja imebeba roho ya kuharibu au kuchukua pesa zangu, ninaponawa maji haya ninaondoa roho zote za uharibifu.
Yes. Ndio. Mm. Yes. Amen.
Alafu nawa mikono yako, alafu nenda kalale.
Mm. Amen.
Utaona kama utaota ndoto za kukimbizwa.
Amen.
Ndoto utakazoziota, utaota ndoto zenye maana, kwa sababu mikono yako inakuwa huru na miguu yako inakuwa huru.
Yes. Amen.
Nisomee kitabu changu.
Waamuzi sura ya 3 mstari ule wa 30. Biblia inasema, basi Moabu alishindwa siku hiyo chini ya mikono ya Israeli, nayo nchi ikawa na amani muda wa miaka 80.
Je, unahitaji biashara yako na amani? Mikono yako. Anasema Wamoabu walishindwa siku ile kwa mikono. So kinachokupa kushinda wewe ni mikono yako. Unahitaji ushinde kwenye biashara, upate faida, uone wateja wakija wengi, uone unauza, uone unafaulu darasani, uone unafaulu kwenye mahusiano, uone unafaulu watoto wako kila mahali.
Yes.
Ni mikono yako.
Amen. Yes.
Watu wengi hawachezi na mikono yao.
Ndio.
Tunafunga sawa, tunakesha sawa, tunaomba sawa, ila
Mm. Ndio. Yes. Mm.
mikono kama haipo, ujue hakuna kinachoenda.
Yes. Amen.
Watu wengi mikono yao imechukuliwa. Mikono ikichukuliwa, unajikuta unapata pesa nyingi, alafu ujue pesa zimeenda wapi.
Ndio. Yes.
Hauoni pesa zako umetumia kwa njia gani.
Ndio. Yes.
Pesa unapata, it is okay.
Mm.
Biashara unayo, lakini faida ya biashara haionekani.
Ndio. Amen.
Wala huoni matunda ya kila ambacho unakifanya. Kwa nini? Kwa sababu mikono yako imefungwa.
Amen. Yes.
Andika dalili ya mikono iliyofungwa au iliyochukuliwa au iliyoibiwa, utakavyoandika chochote. Dalili ya kwanza, dalili ya mikono kwamba hauna mikono, yani mikono yako haipo.
Amen.
Dalili namba moja, mikono kufa ganzi, kufa ganzi, kufa ganzi, mkono kufa ganzi.
Amen.
Yani unajikuta mikono yako hii inakufa ganzi.
Mm. Yes.
Yani from nowhere tuko umekaa hivi, ghafla unakufa ganzi mpaka uisupport ukipiga piga.
Mm. Amen.
Ujue mikono yako haina roho ya maongezeko.
Yes.
Dalili ya pili, vidole kusinyaa, na kama vinataka kuparalyze na venyewe pia kufa ganzi.
Yes. Amen.
Ni kama damu haitembei vidole vyako.
Amen.
Vidole, unajua vidole?
Yes.
Unaweza ukafua, ukimaliza kufua unakuta vidole vyako vimekosa ushirikiano, vinakufa ganzi.
Yes. Mm.
Hello?
Amen.
Na hata ukifuga kucha, unajua kucha yake imekatika yenyewe bila kujua nani ameikata.
Yes.
Songea na wewe, naongea na watu ambao hawajaji.
Amen.
Usininunie. Kucha hazikai. Hata ukiweka ile kucha ya plastiki ya bandia,
Yes.
ikikaa wiki, kwa kweli Yesu amekushukia.
Amen.
Yaani umetengeneza saiti ndani ya siku 3, ile rangi ya kucha inabanduka.
Yes.
Au unashangaa hapa pembeni inajibadua hivi. Inakwambia umeniweka mahali ambako hakuna roho ya maongezeko.
Yes. Amen. Amen.
Ukinuna, ukinuna najua ni wewe.
Ndio.
Ni bora utabasamu tu nijue sio wewe.
Yes.
Mikono ikiwa imechukuliwa au imechukuliwa vidole ufaganzi.
Yes.
Sio tatizo la si damu haitembei.
Ndio.
Ndio damu haitembei, mikono ikichukuliwa damu inatembeaje?
Yes.
Kuna wengine mna mikono kimwili, ila mikono yenu kiroho imeparalyze.
Amen.
Yaani mikono nyinyi ni walemavu. Sasa niambie, mlemavu anafanya biashara?
Hapana.
Anaweza akasimamia, lakini hawezi akakaa dukani pesa akashika.
Ndio.
Unauza ndio, kwa sababu mikono yako iko hivi.
Yes.
Kwa pesa unapewa hapa inaanguka, inapotea. Ndio maana pesa zako hazikai.
Jesus. Amen.
Ndio maana pesa zako hazidumu.
Ndio.
Unauza sana, lakini vitu havionekani.
Yes. Ndio.
Unafanya biashara, lakini biashara haileti matokeo.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu mikono yako ni milemavu.
Amen. Yes.
Mikono yako
Ndio.
ni Je, mikono yako iko sawa? Mikono yako iko sawa?
Hapa.
Dalili moja wapo, mkono kufa ganzi.
Yes.
Dalili ya tatu, shoda, mabega.
Ndio.
Unaamka asubuhi kwa umebeba mizigo mikubwa usiku. Kwa sababu mikono inaanzia kwenye mabega.
Ndio.
So unaamka asubuhi mpaka ujisupport namna hii.
Yes.
Uanze kujitafuta. Ujue wameondoa vitu fulani.
Amen. Yes.
Nguvu ya umiliki kwako haipo.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu anaitumia.
Yes.
Halo.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yoyote yule anayetumia mikono yangu, popote aliko, sema kwa sauti fire.
Yoyote yule anayetumia mikono yangu popote aliko, Fire!
Kwa sauti tena.
Fire!
Kwa sauti yako.
Fire!
Kwa sauti yako.
Fire!
Kwa sauti yako.
Fire!
Kwa sauti yako.
Fire! Yes.
Mikono, ndugu zangu, huwa inaleta mapooza.
Amen.
Unafanya kazi, huoni faida ya kazi.
Ndio.
Unapokea mshahara 600,000, milioni, ndani ya siku 15 au na tamia.
Ndio.
Unaenda kuomba tena, unakopa pesa ya nauli au unazima hela ya mafuta.
Jesus Christ.
Unaagiza mzigo chini unakuja.
Ndio.
Alafu mauzo unauza, wateja wanakuja, it is okay.
Amen.
Wateja unao.
Ndio.
Na una jina.
Ndio.
Na wateja ukimbilia.
Ndio.
Faida ya kile unachokiuza hakipo.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu mikono yako imeibiwa. Mikono yako imefichwa.
Amen.
Mikono yako imepotezwa.
Yes.
Mikono yako imeharibika. Ya nne, kujua mikono yako imeibiwa au kupotea. Kuna muda mikono yako inawaka moto, mikono kuwaka moto. Yaani unafeel mikono yako inapata moto fulani hivi, inachemka kwa ndani. Inapata moto. So ukiona mikono yako inapata moto, aliyekuibia mikono yako anaitumia hotelini kupika mgahawa. Kule ukiona mikono inawaka moto, jua basi inageuza ubwabwa. Ala.
Amen. Yes. Ndio.
Anageuza. Ukiona mikono yako inapata moto. Kuna wengine mikono yao inachemka. Yaani unasikia kwa ndani inauma. Yaani inapata moto kwa ndani. Yaani na ukiangalia unatamani ushike lakini hujui ushike wapi. Ndani inawaka moto. Ujue kuna mtu mikono yako anaitumia kwenye mamantilie.
Yes.
Au inakaanga chapati barabarani.
Ndio. Amen.
Inakaanga nini? Chapati barabarani. Kwa nini mikono? Ndugu zangu niwaambie hivi, vitu ambavyo watu wanaviiba sana ni mikono.
Amen.
Alafu ya pili ambayo inaibiwa sana miguu. Achana na nyota, achana na nafsi.
Yes.
Achana na nyota na nafsi. Vitu ambavyo shetani anavitumia sana na Wakristo wengi hawajui kutumia mikono yao na miguu yao kuilinda.
Yes.
Ni mikono na miguu. Sana sana mikono, sababu mikono ndio inakupa wewe kuwa wewe. Mikono ukishika 50,000 leo sasa hivi, kama mikono yako haipo, unajikuta ile mipango uliyoipanga kufanya hauifanyi. Kuna mipango mingine inatokea. Kwa nini? Kwa sababu aliyekufunga mikono yako ndio anayekuendesha wewe.
Amen.
Ufanye nini, usifanye nini.
Amen.
Him. You always show up. You always come through for me. You always show up. You always come through for me. You always show up. You always come through for me. You always show up. Hey, go ahead. Whatever posture you've taken already, just give him praise. Give him praise. Oh, give him praise all over the building, wherever you are. Just extol him. Just extol him. Just extol him. Just exalt his name. We give you praise, Jesus. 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 Be glorified. Be magnified. Be magnified. You get the glory. You get the praise. You take the honor. Thank you. You get the glory. You get the praise. You take the honor. Thank you. You get the glory. You get the praise. You take the honor. Thank you. Yeah. So in my life, be glorified, be glorified. In my life, be glorified, be glorified. You get the glory, you get the praise, you take the honor. Thank you, Lord. Thank you, Lord. All I have to say is thank you, Lord. The grateful people here. Thank you, Lord. Thank you, Lord. All I have to say is thank you, Lord. What shall I say unto the Lord? All I have to say is thank you, Lord. What shall I say unto the Lord? All I have to say is thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. All I have to say is thank you, Lord. Thank you, Spirit of thanksgiving, just fill that room already. Let the spirit of thanksgiving fill that room already. Let the grateful people here listening and worshiping. Hey, that's it. What shall I give unto the Lord? All I have to give is my grateful heart. What shall I give unto Jehovah? All I have to give is my grateful heart. Thank you, Lord. Thank you, Lord. All I have to say is thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. All I have to say is thank you, Lord. Thank you, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for everything you have done.